أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa hakika ni jambo la kushukuru na ni jambo ambalo kwamba lafaa kupigiwa mfano kwamba leo tumejumuika hapa kwa lengo zuri, kwa sababu mzuri, nao si nyingine ila tumejumuika kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika ijtimai hii ya kina mama. Mama zangu watukufu, kwanza tutambue kuwa kikao tulichoketi leo hii hapa, kikao tulichoketi ni kikao ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba ni kikao kitukufu. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi ya Mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ana malaika wake wanaotembea katika anga. Malaika hawa Mwenyezi Mungu amewapa kazi ya kutafuta sehemu ambazo zina vikao vya kumtaja yeye. Sasa hawa malaika kazi yao ni kutembea. Wanatembea katika anga, wanatafuta ni wapi watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, ni wapi watu wamejumuika wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni wapi watu wameketi wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Wakishapata pale mahali wanarudi kwa Mwenyezi Mungu na habari, na sio kwa Mwenyezi Mungu hajui, Mwenyezi Mungu yajua. Wanarudi kwake na habari, wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, katika tembea tembea yetu kutafuta vikao vya kukutaja wewe, tumefika mahali tukakuta watu, na ikiwa ni hapa Kongowea tumejumuika, watamwambia Mwenyezi Mungu tumefika Kongowea tukapata watu wamejumuika, na lengo lao la kujumuika ni kukutaja wewe, lengo lao la kujumuika ni kukuomba pepo, lengo lao la kujumuika ni kujilinda na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu atawauliza, je, wameiona hiyo pepo? Wameiona hiyo pepo? Malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, la, pepo bado hawajaiona. Mwenyezi Mungu atawaambia basi na lau wataiona, watamwambia Mwenyezi Mungu na lau wangeliiona basi wangeliitafuta zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atawauliza, wameuona moto? Wale malaika watamjibu Mwenyezi Mungu hawajauona, na lau wangeuona moto basi wangelijiepusha nao zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu hapo sasa atawaambia wale malaika, mimi nawashuhudisha nyinyi malaika kwamba hao mliowaona katika hicho kikao mimi nimewasamehe wote madhambi yao. Wakiondoka hapo kila mmoja atakuwa msafi, hakuna mwenye madhambi yoyote. Wale malaika watamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wawasamehe wote, ilhali katika wao kuna fulani bin fulani hakwenda pale kwa lengo la kukutaja, wala hakuenda pale kwa lengo la kutaka msamaha, Hakwenda pale kwa lengo la kusoma kitabu chako, amekwenda pale ana malengo yake binafsi. Labda ameenda kuna fulani sikutani naye na anamdai, hapo ndo nitakutana naye, ameenda. Ameenda labda watu wajumuika nyumbani, nitabaki peke yangu, ndio ameenda. Lakini lengo lake si kwa sababu watu wakifika pale wamtaje Mwenyezi Mungu, bali lengo lake ni kwa sababu mimi naenda pale kwa maslahi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia wale malaika, pamoja na kuwa malengo yake hayakuwa kwenda akanitaje mimi, lakini maadam ameketi na watu wanaonitaja mimi, basi wote nimewasamehe madhambi yao. Maadam ameketi na watu wanaosoma kitabu changu, basi na yeye pia namtanganya na hao, namfutia madhambi yake. Kwa hiyo mama zangu vipenzi, mkusanyiko tuliokusanyika hapa kwa hakika ni mkusanyiko mkubwa, na ni mkusanyiko ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwashuhudisha malaika kuwa yuwatusamehe madhambi yetu, hata kama lengo la baadhi kuja hapa halikuwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama lengo la baadhi kuja hapa halikuwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu atatufutia madhambi yetu sisi sote. Katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ukiyasoma utaona Mwenyezi Mungu ama Mtume sallallahu alayhi wasallam wanawake amewapa sifa sampuli mbili. Kuna wanawake Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani kwamba ukiwaona wanawake wana sifa kama hizi, basi hizi ndiyo sifa za kuigwa, hizi ndiyo sifa za kujifananisha nazo, na ni sifa ambazo zitampeleka mwanamke peponi. Na kuna wanawake ambao Qur'ani imewataja kwa sifa, yani ukimwona mwanamke ana sifa hizo, ukimwona mwanamke yajipamba kwa sifa hizo, basi ana sifa miongoni mwa sifa ambazo zitamsababisha aende katika moto wa Mwenyezi Mungu, na twamuomba Mwenyezi Mungu atuokoe na moto huo. Na kwa kuwa wakati ambao tumeanza kuzungumza ni wakati mfupi kwa sababu ya marekebisho yaliyokuwa yakirekebishwa, tutajaribu upande mmoja peke yake, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya tutakayoyazungumza yawe ni ikhlasi kutoka katika moyo, na ayajalie yatoke katika moyo yaingie katika moyo, wala yasitoke katika mdomo yaingie katika masikio halafu yapotee kabisa bila ya kufanyiwa kazi. Mama zangu, sote twajua na sote twafahamu kwamba hakuna dini ambayo imemkirimu mwanamke na kumweka mahali pazuri kama dini yetu ya Uislamu. Hakuna na wala haitopatikaniwa. Na hili sio lazima lithibitishwe na aya katika Qur'an, wala sio lazima lithibitishwe na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke dini ya Uislamu imemkirimu na kumweka mahali pazuri. Sio lazima, bali ukiangalia ulimwengu wa sasa tulioko, ukimwangalia mwanamke katika ulimwengu wa sasa wa dini yoyote nyingine, utamkuta bado ametupwa mbali sana na mwanamke wa dini ya Kiislamu. Utakuta mwanamke wa dini ya Kiislamu kuanzia uvaaji wake, kuanzia malezi yake, kuanzia uzungumzaji wake, kuanzia tangamano lake, upande wote Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameubainisha na ameutaja kwamba ni pande ambazo ni pande takatifu. Hakuna upande utamwona mwanamke anadoa katika hii dini yetu ya Uislamu. Hata juzi tulikuwa katika semina moja ambayo ilikuwa imejumuisha viongozi wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa dini ya Kiislamu.
Katika maneno walokuwa wakiyazungumza wale wasiokuwa dini ya Kiislamu, walikuwa wakisema kwamba katika mambo ambayo sisi huwa tukiyaona twafurahi na twayatamani yangelikuwa kwetu ni vazi la mwanamke wa Kiislamu. Hata si siku nyingi, pengine tuseme zimepita, kama zimepita siku nyingi kuanzia kuyasikia maneno hayo katika vinywa vyao, basi leo haifiki siku ya 4 wala haifiki siku ya 5. Kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipomtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam na hii dini ya Uislamu, alimtuma na dini ambayo imekamilika sheria zake, alimtuma na dini ambayo imekamilika mwenendo wake, dini yenye muongozo kamili, dini ambayo yamtoa mwanadamu katika maisha ya kiunyama yampeleka katika maisha ambayo ni mazuri, maisha yenye kupigiwa mfano. Anaelezea mmoja katika waliokuwa wazazi wa zamani kama ilivyokuwa katika hadithi, asema mume wangu mimi alipata safari ya ghafla, na ile safari ni safari angelikwenda akaketi muda mrefu sana, na alipokuwa yuwaondoka ameniacha mimi nikiwa mjamzito. Kwa hiyo yuaelekea safari na atakaa muda mwingi, na mimi huku ameniacha mjamzito. Ameenda safari mpaka ikifika kuregea namna alivyoketi sana, amerudi mtoto amekuwa na yuwazungumza. Lakini kwa kuwa ni zama hajatumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa ni zama watu wako katika upotevu waliokuwa nao, kwa kuwa zama ni hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kumleta mtume kuwatoa watu katika hali ya upotevu. Mambo yaliokuwa yakifanyika ni mambo ya kusikitisha. Bwana ameenda safari, mpaka siku akirudi, akiingia nyumbani kwake, amemuona ule mtoto aliozaliwa ambaye ni mtoto wa kike. Swali la kwanza, hata hajauliza chochote, hajajua akiondoka watu walikaa vipi, hajajua akiondoka watu walikula nini, walisurvive namna gani. Yeye kufika tu swali la kwanza amuuliza mkewe, huyu mtoto wa wapi? Mtoto wa nani huyu? Mke kwa kuwa ahofia nisije mwambia ni mtoto wetu, na huyu mume ni katika huo wakati ambao kwamba wewe umepata mtoto wa kike ni jambo baya sana, ni jambo la aibu. Sasa mimi nikimwambia huyu mtoto ni ule wake, tayari nishaleta balaa, na ndo ameingia sasa kutoka safari. Akamdanganya, amwambia ni mtoto wa jirani. Mume akaona maadam ni mtoto wa jirani hakuna neno. Sasa ndo akaitisha yale mambo ya dharura, niekee maji, niekee chakula, mulikaa vipi hapa? Baada ya kusikia yule mtoto ni mtoto wa jirani. Ameketi mpaka ikifika jioni, aona mtoto wa jirani mbona haondoki? Mtoto mbona yuko hapa hapa? Mtoto mbona huyu yuwazurura humu na yuwakuita mama? Atakuwaje wa jirani huyu? Ikabidi maswali yawe mingi kwa mama. Usiku umefika, mbona mtoto hendi kwa wenyewe? Mama akaona sina budi ila niseme ukweli. Akamwambia mumewe, uliposafiri huyu mtoto ule ujauzito ulioniacha nao, Mwenyezi Mungu ametujalia huyu mtoto. Mume kusikia kwamba yule mtoto ni huyo na ni mtoto wa kike, na kwao wao wakati huo ni balaa hali hiyo, tayari ashatafshika, tayari ashasikia dhiki, tayari ashasikia kero. Itakuwaje mimi anizalie mtoto wa kike? Yani nimeingia kutoka safari leo, alafu kesho nikienda barazani kukutana na marafiki zangu waniulize, niwaambie mke wangu alijifungua mtoto wa kike, itawezekana vipi? Usiku mzima hapati usingizi, yuafikiria mimi nitafanyaje njinasue katika hii hali, tafanyaje? Alfajiri haijaingia vizuri, ashamwamsha yule mtoto, amemchukua yuatoka naye, na mama ashamwambia huyu ndio babako. Kwa hiyo mtoto asikia raha, alikuwa hamjui baba, sasa amemjua, kila mara muita baba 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 baba. Ameondoka naye, amekwenda naye jangwani, ameanza kuchimba shimo, Na huku mtoto hajui shimo lile ni la nini. Amuuliza baba, walichimbia nini? Baba amwambia usijali mwanangu. Mtoto akawa amsaidia baba kuchimba, amsaidia, amuona babake afanya kazi. Baba amechimba shimo, amelichimba mpaka limefika kiasi aweza kumzika sasa ule mtoto wake wa kike, aweza kumchukua na kumtia ndani. Baba amemchukua mtoto amemuingiza pale ndani. Mtoto amuuliza baba, wafanya nini? Baba amwambia usijali mwanangu, usijali, tulia tu wewe. Akaanza kuufukia mchanga polepole, na huku mchanga ukimrukia kwenye ndevu, mtoto huyu amfutafuta mchanga kwenye ndevu baba, amfuta vumbi kwenye ndevu zake, amuondosha uchafu katika ndevu zake, amsafisha babake kwa mapenzi, huyu ni babangu. Ameendelea mtoto kumsafisha baba, lakini ona mchanga wamzidia wa mwingi mpaka umefika sasa umemkaribia kwenye koo. Sasa mtoto ameona mimi nafinikwa, akaanza kupiga ukelele, ataka kuruka atoke. Baba akamzuia kwa mkono mmoja, akamzuia bega kama kumkandamiza katika shimo, kisha mkono mwingine ikawa yuamfukia, akamfukia mchanga mpaka akamfinika, akamzika mwanae mwenyewe wa kumzaa, kwa sababu yuakimbia jambo moja tu, akimbia asionekane ameleta aibu yeye katika jamii kwamba amepata mtoto wa kike. Na haya ndio yale Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'an, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa. Mauuda ni mtoto aliyezikwa akiwa hai, Kiarabu aitwa mauuda. Kwa hiyo atakwenda ulizwa yule mtoto aliyezikwa akiwa hai siku ya Kiyama, ataletwa, ataambiwa hebu sema wewe uliuliwa kwa sababu gani? Yule mtoto atasema mimi mwenyewe sijui, nataka babangu aje aelezee mimi aliniua kwa sababu gani. Je, mimi nilikuwa sistahiki kuishi? Mwenye kustahiki kuishi ni yeye? Je, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu amenijalia ni jinsia ya kike, ndio nilikuwa sifai kuwa ulimwenguni? Jinsia za kiume peke yake ndio ziishi kwenye hii ardhi? Atasema baba aitwe aulizwe yeye, mimi sijui ninauliwa kwa sababu gani. Kwa hiyo hii ni kama picha ambayo yatuonesha ni jinsi gani ilikuwa akitengwa mwanamke kwa sababu anaonekana katika jamii hafai. Na ndio hata ikifika wakati wa ada yake ya mwezi alikuwa pia akitengwa, kukijengwa vibanda huko kando ya mji, akiambiwa haya sasa wewe si umeingia katika ada yako, haya nenda katika vile vibanda vajulikana, nenda katika vile vibanda ukae huko mpaka utwahirike ndo uje mjini. Manake aonekana amekuwa najisi, au aonekana balaa gani hizi, apelekwa huko. Hizi ni hali ambazo Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuzificha, kwa sababu ni hali zilikuwa na zilipatikana kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini katika haya mama zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda na akaona kwamba hii jamii, lau si huyu mwanamke ambaye leo adharauliwa, hii jamii lau si huyu mwanamke ambaye leo aonekana si chochote, hii jamii haiwezi kuwepo, hii jamii haiwezi kuendelea. Yaani hawa wanaume wanakiondosha kile cha muhimu zaidi katika hii ardhi, naye ni mwanamke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, alimjalia mkewe Hawa, kwa sababu peke yake Nabii Adam hii ardhi isingelifikia pale ambapo Mwenyezi Mungu amepanga ifikie. Kwa hiyo kumuondosha mtoto wa kike katika ardhi ni kama kumaanisha ya kwamba twataka tulivunde lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu alimleta nalo Mama Hawa kwa ajili ya kuiendeleza hii ardhi. Sisi twataka tulivunje lengo hilo, tulimalize, tuwe twaona kwamba ulimwengu huu wa kuishi jinsia ya kiume peke yake, lakini jinsia ya kike haina maana kabisa. Hapo ndio akatumilizwa mtume wetu Muhammad kwa ajili ya kuja kutuokoa. Hapo ndio akatumilizwa mtume wetu Muhammad kwa ajili ya kutuletea ubainifu.
atutoe katika giza tulilokuwa la upotevu, atutie katika mwangaza ambao ni hii dini ya Uislamu iliyotukusanya hapa leo kwa lengo la kumtaja Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumswalia mtume wake Muhammad na kufanya ibada mbalimbali katika kongamano hili ambalo leo tumejumuika kina mama. Mama zangu, lau kama si Mama Khadija, lau kama si Mama Khadija kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume ile dawa aliyokuja nayo kuna pati fulani zisingelifaulu kwa sababu zimekosa mwenye kuzifanya zifaulu. Lau kama si Mama Khadija subra yake aliyokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kama si Mama Khadija upaji wake alokuwa akiutoa kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kama si Mama Khadija imani yake na moyo alokuwa akimtia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi dawa ya Mtume kuna mahali fulani pangelikuwa hapakutimia, kwa sababu mwenye kupatimiza mahala pale hajapatikana, naye hakuna mwingine angeliweza kupatimiza ila mama yetu Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Sasa mama zangu, tukizisikiliza hizi sifa ambazo tutazitaja, pamoja na kuwa wakati haunasi vile, lakini tukizisikiliza hizi sifa, ikiwa ni sifa moja ama sifa mbili ama sifa tatu, basi tutakuwa tumeondoka hapa na ilhali twakimbilia kujipamba na sifa hizi, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatuwafikia tuweze kujipamba nazo na tuweze kuzifanyia kazi katika maisha yetu ya kawaida. Nabii Allahi Musa alayhi salam alipowasaidia wale wanawake kuwachotea maji, akaketi katika chini ya ule mti, hajui afanyeje, hana pa kwenda, ni mgeni. Ghafla akamwona mwanamke mmoja yuaja, amfuata yeye. Akifika amwambia, babangu yuakuita, ataka kukulipa malipo ya maji uliotuchotea. Na kwa kuwa Nabii Allahi Musa alikuwa na haja ya kupata msaada na yeye, na ni muito ameitwa na mtu hakatai muito, Nabii Allahi Musa akaenda katika lile aliloitiwa. Akifika, Qur'ani yatuelezea hapo njiani huyu mwanamke aliyemfuata Nabii Musa alikuwa katika hali gani. Qur'ani yatuambia fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya'in, akamfuata Nabii Musa mmoja katika wale wanawake wawili aliowasaidia kuwachotea maji, akamfuata yuwatembea mwendo wa haya. Qur'ani imetaja hivyo, tamshi ala istihya, yuwatembea na ilhali atembea mwendo wa haya. Neno la tamshi ala istihya latuonesha jinsi gani huyu mwanamke aliyekwenda kumfuata Nabii Allahi Musa alayhi salam, jinsi gani alikuwa mwanamke mwenye adabu, jinsi gani alikuwa mwanamke aliyepata malezi mazuri, kiasi cha kuwa mwendo alokuwa akitembea, Qur'ani yathibitisha ulikuwa ni mwendo wa haya. Qur'ani yathibitisha ulikuwa ni mwendo wa mwanamke ambaye atembea na ilhali ana haya. Na sifa ya haya imetajwa katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia alhayau minal iman, ili kuonesha kwamba wewe una imani ni uwe na haya. Haya katika mwendo, haya katika kutembea, haya katika kuzungumza, haya katika kutazama, haya katika kuketi, haya katika kucheka. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekitilia haya ndani yake. Kuna kicheko mtu atacheka Na mwingine kicheko mtu atacheka kitajulikaniwa kicheko hichi ni cha mwanamke mwenye adabu, na hichi cha huku kitajulikaniwa ni kicheko cha mwanamke ambaye hana haya. Kicheko tu kikaelezea mwanamke huyu ana haya ama hana. Kuna mwendo mwanamke atatembea na mwingine atatembea. Mwendo wa huyu utajulikana ni mwendo wa mwanamke mwenye haya, yule mwingine utajulikana mwendo huu ni mwendo wa mwanamke ambaye hana haya. Ule mwendo peke yake wabainisha. Kuna mazungumzo mwanamke atazungumza yatajulisha ni mazungumzo ya mwanamke mwenye haya, na kuna mazungumzo yatajulisha ni mwanamke asiye na haya. Yani chochote ambacho twakifanya kinathibitisha tuna haya au kinathibitisha hatuna haya. Sasa kukosa haya, sifa ya haya ikiondoka kwa mwanamke, ndio pale twaingia katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, idha inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Katika maneno ambayo yalikuwa kwa mitume wa zamani, kuna maneno mitume wa zamani waliwahi kuyasema, watu wakayapata maneno hayo wakayanukuu wakiambizana, mpaka na sisi pia tumeyapata, lakini asili yake yameongewa na manabii wa zamani. Ni maneno gani? Idha lam tastahi, ikiwa hauna haya, fasna ma shita, fanya utakalo. Si kwamba umeamrishwa ufanye, ni kwamba asiye na haya huweza kufanya atakalo bila kujali. Mwenye haya kuna baadhi ya mambo haya yake humzuia kuyasongelea, kuna baadhi ya mambo haya yake humzuia kuyafanya. Ikiwa hauna haya, basi fanya kile unachokitaka. Haya ni maneno yaliyopokewa katika maneno yaliyozungumzwa na manabii wa zamani. Na pengine mtu aweze ikawa ajiuliza moyoni, kwa nini haya? Mbona haya hiyo hiyo isipelekwe kwa wanaume, ipelekwe kwa wanawake peke yake? Naam, kote kote haya yatakikana. Kama ambavyo mwanamke atakiwa awe na haya, kadhalika na mwanamume naye atakiwa awe na haya. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi nyingine, mambo masita ni mazuri yakiwa kwa mwanamume, lakini yakiwa kwa wanawake ni vizuri zaidi. Mambo masita likiwa kwa watu ni bora, lakini kuna watu fulani yakiwa kwao ni bora zaidi. Mtume ametaja kufanya hivi ni bora, lakini wakifanya watu fulani ni bora zaidi. Kufanya hivi ni vizuri, lakini kina fulani wakifanya ni bora zaidi. Ikatajwa na kuwa na haya ni kitu kizuri, lakini wakiwa nacho wanawake ni vizuri zaidi. Imetajwa kwamba kila ikipatikana kwa wanawake ni jambo la kupendeza. Na kwa masikitiko, mama zangu, haya kila kuchapo zinaondoka na zinapungua polepole. Lakini tutamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atupambe na sifa ya haya. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kila harakati zetu azijalie ziwe zina haya ndani yake. Mwendo wetu wa haya, maongezi yetu yawe wa haya, na kila kitu chetu kiwe ni kitu kwa na haya, ili tuwe tuingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotuambia alhayau minal iman. Jambo la pili, mama zangu, ambalo tukijipamba nalo, wallahi tutakuwa tunaelekea moja kwa moja katika barabara ya kuingia peponi. Jambo la pili ambalo tukijipamba nalo tutakuwa tunaelekea kwenda peponi ni kuwasaidia waume zetu katika mambo ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote ambalo twaona hili lamridhisha Mwenyezi Mungu, tuwasaidie ndani yake. Jambo ambalo twaona hili tukiwasaidia lamkasirisha Mwenyezi Mungu, tujiepushe nalo haraka haraka. Angalia mfano katika Qur'an. Katika Qur'an wametajwa wanawake wawili waliokuwa badala ya wasaidie waume zao Katika mambo ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu, wao walikuwa hawawatii moyo waume zao wala hawawatii waume zao. Mwingine ni mke wa Nabii Allahi Lut. Mwenyezi Mungu ametaja dharaba Allahu mathalan imra'ata wa imra'ata Lutin kanata tahta min ibadina salihain khanata nabii kwenye yanayomridhisha Mungu, walikuwa wakiwavunja moyo. Nabii Allahi Nuhu alipokuwa akitengeneza jahazi, wakati Mwenyezi Mungu ataka alete mafuriko, waangalimike wale kisha wafanya nini? Wakawa Nabii Allahi Nuhu kwamba ni
Sawa sawa.
Naam. Naam. Koni acha hapa chini. Sawa.